Gilly Bonny Online TV.
Watanzania wote kufuatilia mijadala hiyo, kwa sababu hapo tunawaleta mawaziri, tunawaleta viongozi mbalimbali wa serikali kwa ajili ya kueleza shughuli zinazofanywa na serikali, lakini wale wenye maswali wanauliza maswali yao papo hapo. Kwa hivyo ninayo furaha leo kuwepo hapa Dar es Salaam kwenye mkutano wa msemaji mkuu wa serikali, lakini nikiwaeleza kwamba pia tumekuwa tukifanya mijadala. Pia anawasalimu sana wote, anawataka muendelee kuchapa kazi, tuendelee kuzingatia sheria, taratibu, maadili yetu ya uandishi wa habari, na ameniambia niwaambie kwamba yeye yuko pamoja nanyi wakati wote, na daima mkiwa na jambo msisite kulifikisha serikalini, litafanyiwa kazi. Na Mheshimiwa Waziri kasema hata lile jambo lenu lile la kamati ya kushughulikia, wakati wowote mkiwa na jambo msisite kutuambia serikalini, na sisi idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali tumewekwa kwa ajili hiyo, kuhakikisha kwamba waandishi wa habari hamkwami katika shughuli zenu. Katika mkutano wangu huu kama ilivyo kawaida, nikimaliza kusema mawili matatu, na leo nitakuwa na machache sana, nitawapa nafasi ya kuuliza maswali. Kwa mtu yeyote mwenye maswali atauliza na tutapeana majibu hapa hapa. Yale ambayo yatahitaji majibu ya kina zaidi, basi tutawatafutia utaratibu wa kuwaletea majibu, ili mradi tuache kila swali, tusiache swali lolote ambalo halijajibiwa. Lakini pia wananchi baadaye watapata nafasi ya kupiga simu na kuuliza maswali. Namba yetu ni 0733 11 11 11. Ndugu zangu waandishi wa habari, nikianza taarifa yangu, hali ya nchi yetu kwa ujumla, hali ni shwari. Serikali inaendelea kutoa huduma kama kawaida, huduma za utawala, utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kutatua kero mbalimbali na mambo mengine mengi ambayo yanafanyika serikalini yanakwenda kama ambavyo tumeyapanga. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama, mipaka yetu ipo salama, Watanzania na mali zao wako salama, na chochote ambacho kinatokea kama changamoto basi kinakabiliwa kulingana na namna vyombo vyetu vilivyojipanga. Tupo Dar es Salaam, ndugu zangu waandishi wa habari, na naomba nichukue nafasi hii kwanza kueleza kuhusu mkoa wa Dar es Salaam. Sote tunajua Dar es Salaam ndio mkoa wenye jiji letu kubwa la kibiashara ambalo ndio kitovu cha uchumi wa nchi yetu. Shughuli za mkoa wa Dar es Salaam zinaendelea kama kawaida chini ya usimamizi wa mkuu wetu wa mkoa ndugu Albert Chalamila ambaye amepokea kijiti kutoka kwa Amos Makalla ambaye amehamishiwa katika mkoa wa Mwanza. Kwa hivyo Dar es Salaam inakwenda vizuri na mambo yote yanakwenda vizuri. Msio na wasiwasi, mkuu wa mkoa na ofisi yake wako hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini Dar es Salaam hapa wengi mtakuwa mashahidi, yako mambo mengi ambayo yanaendelea kufanyika, lakini labda niyataje machache ambayo wengi pengine wangependa kujua. Wengi ambao mmekuja Dar es Salaam na mliopo Dar es Salaam sasa mtaona kwenye maeneo mengi Dar es Salaam inafukuliwa. Kuna mtu mmoja anasema Dar es Salaam inachimbuliwa. Dar es Salaam inachimbuliwa ni kwa sababu kuna miradi mikubwa ya ujenzi ambayo inaendelea hapa Dar es Salaam, na mimi hapa nataka niwatajie michache ile ambayo pengine wengine wanakutana pia hata na changamoto wakati wa kusafiri. Kuna kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara inayoendelea hapa Dar es Salaam. Wote mnafahamu tunao mradi wetu ule wa uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi, yani kupitia DART, miradi ya BRT. Kazi inakwenda vizuri, tumetekeleza awamu ya kwanza kwa mafanikio, ilikamilika tangu mwaka 2015, kilomita 20.9 ambazo zinatoka katikati ya jiji hadi Kimara. Tumetumia bilioni 543.7 na wote mnaona jinsi ambavyo barabara hii maarufu kwa jina la barabara ya mwendokasi inavyowanufaisha wananchi wa Dar es Salaam. Awamu ya pili ya ujenzi wa barabara za mwendokasi kilomita 20.3, kazi inaendelea na zenyewe zinaanzia katikati ya jiji la Dar es Salaam hadi kule Mbagala, lakini pia barabara za Chang'ombe, Kawawa, Bandari na Sokoine, ujenzi na kwenyewe umefikia mahali pazuri. Kwenye awamu ya kwanza ambayo inahusisha ujenzi wa barabara tumeshafika asilimia 95, na awamu ya pili kwa upande wa majengo tumefika asilimia 100. Kazi hii inakwenda kukamilika ili tuendelee na awamu nyingine. Lakini serikali kwa kutambua umuhimu wa kuimarisha miundombinu ya Dar es Salaam, tumeanza utekelezaji wa ujenzi wa awamu ya tatu ya barabara za mwendokasi, barabara za mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya msongamano wa magari. Awamu hii ya tatu inahusisha kilomita 24.3 za kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto ambayo inajumuisha barabara za Nelson Mandela, Uhuru, Shauri Moyo na Lindi. Ujenzi wake unaendelea na hapa tunatumia kama shilingi bilioni 342.9 ikiwa ni ufadhili kutoka Benki ya Dunia. Sehemu ya kwanza imefikia asilimia 10, nayo ni ya ujenzi wa barabara.
Lakini sasa hivi tunajiandaa kuanza kujenga majengo kwa ajili ya awamu hii ya tatu. Awamu ya 4, ya 5 na ya 6 tupo katika hatua mbalimbali za kujiandaa kuanza ujenzi. Awamu ya 4 tunajenga kilomita 30.1. Watu wa Dar es Salaam sikilizeni, tunajenga kutoka katikati ya jiji tunakwenda Tegeta pamoja na kipande cha kutoka Mwenge hadi Ubungo. Mradi huu upo katika hatua ya manunuzi kama nilivyosema, na wakati wote tutaanza utekelezaji. Tumepata mkopo kutoka Benki ya Dunia kiasi cha shilingi bilioni 226.5 kwa ajili ya kuhakikisha barabara hii tunaikamilisha. Na ya awamu ya 5 ni ujenzi wa kilomita 27.6 za kutoka Ubungo hadi bandarini kupitia barabara ya Nelson Mandela pamoja na kipande cha barabara ya Tabata kutoka Segerea hadi Kigogo. Barabara hii pia tunajiandaa kuanza ujenzi. Kwa sasa tupo katika hatua ya manunuzi ili kumpata mkandarasi. Tumepata ufadhili kutoka mfuko wa maendeleo wa Ufaransa AFD kiasi kama cha shilingi bilioni 447.7. Na awamu ya 6 itahusisha ujenzi wa barabara ya Mwai Kibaki kule Moroko hadi Kawe, Kimara hadi Kibaha na Mbagala hadi Vikindu, urefu wa kilomita 26.5. Tunatarajia kuanza ujenzi huu. Kwa sasa tunakamilisha maandalizi na huu utakuwa mradi mkubwa, tunatarajia utagharimu shilingi bilioni 603.8. Kwa hiyo ujenzi wa barabara hizi, ndugu zangu, kama nilivyosema, tunatarajia utapunguza msongamano mkubwa wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Lakini hapa Dar es Salaam pia tunaendelea kutekeleza miradi mingine kama nilivyosema. Kwa upande huu wa miundombinu, manake hapa ndio kwenye changamoto nyingi. Wote mtakumbuka kwamba tulitekeleza mradi ule wa DMDP ambao umetekelezwa katika manispaa za Ilala, Kinondoni na Temeke kwa shilingi bilioni 555.5. Mradi huu ulianza tangu 2016, ilikuwa tukamilishe mwaka 2022, lakini tumekwenda mpaka Januari, tumejenga karibu kilomita 198.8 za lami, na wote mtakuwa mashahidi mitaani huko, mtaona barabara hizi jinsi zinavyomeremeta. Lakini pia katika mradi huu tumejenga mifereji kwa ajili ya kuondoa maji. Unajua tumekuwa na changamoto kubwa ya kutuama kwa maji katika jiji la Dar es Salaam baada ya mvua kunyesha. Tumejenga kilomita 76.9 kwa ajili ya kurekebisha mifereji na kazi hii inaendelea kufanyika. Tutaendelea kutekeleza kwenye awamu nyingine ya DMDP na miradi mingine kupitia halmashauri zetu ili kukabiliana na changamoto ya maji katika jiji la Dar es Salaam baada ya mvua kunyesha. Lakini hapa Dar es Salaam nataka nitaje miradi michache tu. Hapa Dar es Salaam pia tumetekeleza mradi wa uimarishaji wa masoko, tumejenga masoko 10, tumejenga Kinondoni 1, Ilala 3 na Temeke 6. Lakini pia kuna lile soko letu kubwa, soko la Kariakoo. Wote mnafahamu baada ya ajali ya moto kumekuwa na changamoto, lakini kumefanyika kazi mbili. Ya kwanza ni ukarabati wa lile soko la zamani, lakini tumejenga jengo jipya ambalo lina ghorofa 2 kwenda chini na ghorofa 4 kwenda juu. Kazi hii imefikia hatua nzuri, tuko zaidi ya asilimia 75, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama wote mtakumbuka, aliidhinisha hapa tutumie shilingi bilioni 28 kuhakikisha kazi hii inakamilika. Hivi tunavyozungumza tuko zaidi ya asilimia 75 80 tumeshafika huko, na matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu soko la Kariakoo litakuwa limekamilika, watu wataingia mle sokoni kufanya biashara, na serikali imehakikisha miundombinu hii inakamilika. Lakini nani ataingia na kwa utaratibu gani? Tumeachia shirika la masoko Kariakoo, ndio wao watafanya huo utaratibu, lakini niwahakikishie kwamba umefanyika uwekezaji mkubwa ambao utasaidia kukabiliana na changamoto zilizokuwepo Kariakoo, na matarajio yetu ni kwamba soko hili litakapoanza, ile ndoto ya Kariakoo kufanya kazi masaa 24 itaanza mara moja. Kwa hivyo wafanya biashara, kaeni mkao wa kula, na wananchi kaeni mkao wa kula, tuweze kupata manufaa yanayotokana na soko. Nilisema leo nitazungumza kwa kifupi sana ili sehemu kubwa nipate maswali kutoka kwenu, lakini kwa kifupi sana wote mtakuwa mnafahamu siku mbili tatu hizi kumekuwa na mjadala mkubwa kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na bandari. Naomba nichukue nafasi hii kwa dakika chache kuambia kwamba ni kweli kumekuwa na huo mjadala na umekuja baada ya serikali kupeleka ule mkataba wa makubaliano bungeni kwa ajili ya kuridhiwa, ikiwa ni utaratibu wa kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3(3) inaelekeza kwamba mnapotaka kukubaliana kati ya serikali na serikali, basi makubaliano yale lazima yapate baraka za Bunge. Tulipeleka na Bunge limepitisha, na sasa tuko katika hatua ya kujiandaa kubadilishana nyaraka, na baada ya kubadilishana nyaraka tutakwenda kwenye mikataba ya nchi mwenyeji inaitwa Host Government Agreement, na baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye mikataba ya utekelezaji. Nataka kusisitiza ndugu zangu waandishi wa habari, wakati wa mjadala huu, kwa bahati mbaya sana, labda kwa kutokuelewa ama kwa kufanya makusudi, kumekuwa na upotoshaji mwingi ambao umejitokeza kwenye jamii. Naomba niwaambie waandishi wa habari, kilichosainiwa mpaka sasa kwenye jambo hili Ni makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai juu ya kupata manufaa ya kiuchumi na kijamii katika uendeshaji, uboreshaji na uendelezaji wa bandari zetu hapa Tanzania. Na si kweli kwamba kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba kupitia mkataba huu labda bandari zimeuzwa miaka 100, wengine wanasema mikataba isiyofutika, sijui hivi na hivi, maneno mengi. Watanzania, ondoeni hofu. Kilichofanyika mpaka sasa ni makubaliano tu yale kwamba sasa sisi serikali ya Tanzania tuko tayari kushirikiana na serikali ya Dubai katika kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari zetu. Baada ya hapo sasa ndio itakuja mikataba ya utekelezaji, kwa maana sasa mikataba sasa ya ile miradi ambayo itatekelezwa. Kwa mfano kwenye makubaliano haya inaelekeza kwamba tutaanza kushirikiana. Ukienda kwenye viambatanisho, tutashirikiana katika uendelezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam, na imetajwa pale gati 0, gati 1 mpaka 4, 5 mpaka 7. Wala hazikutajwa hata gati zote, na bado hayo makubaliano bado hatujayafanya mpaka sasa. Ni yale mazungumzo tu ya awali yamefanyika kwamba tutashirikiana. Baada ya hapo wataalamu wetu chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inayoongozwa na Profesa Makame Mbarawa wataingia katika majadiliano ya kina ya miradi mahususi. Tukubaliana tunakwenda kushirikiana kwenye kuboresha mifumo ya TEHAMA, kwenye kutoa huduma za kupakia makontena ama kufanya hivi, na tutakubaliana mkataba wenyewe uwe wa upangishaji, na kama ni upangishaji tunapangisha kwa muda gani? Bado haya yote bado. Na watu wengi wanasema mkataba hauna ukomo. Mnaposema tuko tayari kushirikiana, hamweki ukomo. Ukomo mnakwenda kuweka sasa kwenye ile miradi ambayo mtakuja kutekeleza. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuhakikishia Watanzania msiwe na hofu yoyote. Serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan iliona tangu mapema, tangu alipoingia mwaka juzi, kwamba bandari zetu hazina ufanisi wa kutosha. Kwa hiyo ni lazima tuziboreshe bandari zetu zitupe ufanisi wa kutosha. Tuondoke kwenye mapato kiduchu tunayoyapata sasa, twende kwenye mapato mengi zaidi. Hivi ninavyozungumza nanyi ndugu zangu waandishi wa habari, bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na kuwa na fursa kubwa ya kuhudumia nchi takribani 8 zinazotuzunguka zisizokuwa na bandari, lakini mapato tunayoyapata ni kidogo. Bandari yetu mapato ya forodha tunapata shilingi trilioni 7.7, wakati wataalamu wanasema tukiwekeza kupitia bandari yetu tunaweza kupata shilingi trilioni 26.7. Hizo ni fedha nyingi ndugu zangu, ambazo zitapunguza mzigo mkubwa wa serikali katika kuhudumia bajeti yetu ya serikali. Na watu wengi wanasema hapa tumekuwa tukitozana makodi mengi, tozo zimekuwa nyingi na nini na nini. Ni kwa sababu tuna chanzo ambacho kinaweza kutuongezea mapato, lakini tunapata mapato kidogo, kwa hivyo tunakuwa hatupati manufaa yanayotakiwa. Na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameliona hilo. Tunataka tuongeze ufanisi wa bandari yetu, tutoke kwenye uwezo wa bandari yetu sasa kuhudumia mizigo kiasi cha tani milioni 18 mpaka 20 kwa mwaka, twende kwenye milioni 50, 58 huko na zaidi, ambayo kutokana na fursa tulionayo tunaweza kunufaika nayo. Kwa sasa hivi bandari yetu ufanisi ni wa chini. Meli zinazokuja kwenye bandari ya Dar es Salaam ni ndogo ndogo, kwa sababu ufanisi wa upakiaji na upakuaji wa mizigo ni mdogo. Bandari yetu inazisubirisha meli. Mmesikia takwimu hizi zimetajwa mara nyingi. Meli zinasubiri hapa siku 5. Actually hiyo imechukuliwa ni ya wastani wa siku 5, 4.5 mpaka 5. Lakini kuna wakati hapa meli zinasubiri mpaka hata karibu ya mwezi mzima. Kwa mtindo huo, ziko meli nyingi kubwa ambazo zinakataa kuja kufanya biashara katika bandari yetu kwa sababu ya kupoteza muda mwingi wa kusubiri. Wataalamu wa bandari wanatuambia kwamba kwenye bandari zetu hapa Dar es Salaam kwenye kina kirefu kule, meli zinazokuwa zimekaa nangani kila siku ya Mungu wastani ni meli 20, na kila meli moja kwa siku inayopoteza kusubiri kule nangani tunalazimika kulipa adhabu ya dola za Marekani 25,000, takriban shilingi milioni 60. Hizo zote zinakwenda kwenye gharama za bidhaa ambazo zinakuja kwa Watanzania. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, meli ikikaa kule siku 10 maana yake ni milioni 600. Ikikaa mwezi mzima maana yake ni bilioni 1,800,000, na hiyo ni meli moja. Kuna meli 20 zinasubiri kila siku. Piga hesabu mwenyewe ni mabilioni mangapi tunayapoteza kutokana na meli kusubiri nangani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema ni lazima tufike mahali tuwekeze kwenye bandari yetu, tupate manufaa ya bandari ili tuweze kunufaika nayo. Na uwekezaji huu watu wengi wanasema kwa nini serikali isiwekeze? Ndugu zangu, bandari ni biashara. Bandari sio huduma za kijamii, ni biashara. Na duniani kote bandari zinaendeshwa na wawekezaji. Na bahati nzuri kwenye eneo hili watu wote tunakubaliana.
Kwa hivyo serikali imeamua badala ya kuchukua fedha ambazo tunatakiwa kwenda kuwapelekea Watanzania kwenye maji, barabara, umeme, tuna vijiji 36,000 hapa havina umeme sasa. Tunahitaji kwenda kuwasaidia Watanzania kupata dawa, kupata huduma nzuri za elimu na mengine mengi. Badala ya kuchukua zile fedha kwenda kujengea bandari, basi wacha tuchukue fedha kutoka kwenye sekta binafsi ziende zikatumike kujenga bandari. Na ndugu zangu, labda nitawapa mifano michache. Suala hili la uwekezaji kwenye bandari kwanza alikuanza leo. Tangu awamu ya tatu ya hayati Benjamin William Mkapa tulikuwa na uwekezaji hapa wa TICS, tuliwapa mkataba wakafanya kazi, wamefika 2017 katika awamu ya tano, tukaona ufanisi wao sio mzuri, tukazungumza nao, tukaboresha, tukawapa tena miaka mingine mitano, wamefanya mwaka jana, tukakuta hawakufikia malengo tunayotaka, tumeamua kuwaondoa, wameondoka. Kwa hiyo mtu anayesema bandari anapewa mtu moja kwa moja, mbona TICS walikuja na wakaondoka? Kwa hivyo tunachotaka kukifanya ni kushirikisha sekta binafsi, watupe manufaa, tupate faida zaidi, tupate mapato haya ya trilioni 26 kutoka kwenye bandari, lakini wakati huo huo fedha zetu za ndani tuzitumie kwenye kuhudumia wananchi. Tusitumie fedha ambazo ni za kuwahudumia wananchi kwenda kuweka kwenye mahali ambapo sekta binafsi inaweza ikawekeza. Na ndugu zangu waandishi wa habari, nataka niwaambie kitu kimoja. Watu wengi wanahoji kwamba tunakwenda kuwekeza kwenye bandari wakati tungeweza kuwekeza sisi wenyewe. Tunazo gati hapa, hata wakati TICS wapo tulikuwa tunaziendesha sisi wenyewe serikali. Nataka niwaambieni kupitia mamlaka yetu ya bandari TPA, kwa mfano mwaka jana 2021 2022 tumezalisha takriban shilingi trilioni 1 na kitu hivi. Katika fedha hizo zaidi ya shilingi bilioni 800 na kitu tumezitumia kwenye gharama za uendeshaji. Fedha tulizozipata kama faida kutokana na bandari ni bilioni 120. Fedha nyingine zote zimerudi kwenye uendeshaji. Sasa tunataka tuwape wawekezaji tupate faida. Hao TICS wenyewe ambao tumewaona hawana ufanisi walikuwa wanatupatia takriban shilingi bilioni 300 kwa mwaka. Kwa hiyo tukileta wengine tunaweza kupata fedha zaidi. Hayo ni mapato ya bandari. Acha yale ya forodha ambayo nimewaambia yatatoka trilioni 7.7 yatakwenda trilioni 26. Lakini tunataka bandari yetu iongeze ufanisi. Tunajenga hapa reli ya kati SGR. Ile reli yetu wataalamu wanasema inahitaji mzigo kati ya tani milioni 17 hadi 25 kwa mwaka mmoja. Bandari yetu sasa hivi ufanisi wake ni kuhudumia tani milioni 18 mpaka 20. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mzigo wote wa bandari ukiingia kwenye reli, malori yote yatakosa mzigo. Sasa lazima tutoke huko tuongeze uwezo wa bandari ili malori yapate mizigo na treni yetu ipate mizigo. Vinginevyo tutakuwa na reli yetu ya SGR ambayo tumejenga kwa pesa nyingi, wote mnafahamu. Tumewekeza kwenye reli yetu tunawekeza takriban shilingi trilioni 23 kwa awamu ya kwanza na ya pili ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na kutoka Tabora mpaka Kigoma, na tunajenga maeneo mengine. Hii reli, biashara kubwa ya reli ni mizigo, sio abiria. Inahitaji mizigo ya kutosha. Lakini wataalamu wanasema, tafiti zinaonesha kwamba mizigo kwenye nchi zote mbalimbali duniani reli huchukua kwa asilimia 40, kiasi kinachobaki kinachukuliwa na malori. Sasa kama reli peke yake inahitaji tani milioni 25, hayo malori yatapata wapi mizigo? Kwa hiyo hii ni kuambia kwamba uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam utakaoongeza ufanisi wa bandari ni wa lazima, na serikali imeona ni lazima tufike huko tuwekeze kwenye bandari ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Lakini kama nilivyosema, kwa bahati mbaya kumekuwa na huo upotoshaji ambao umetokea, na naomba sasa hapa nisisitize. Kwanza, makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai ni makubaliano ambayo tunatakiwa tuyakamilishe ndani ya miezi 12. Haya ambayo yameidhinishwa na Bunge, na sasa tutakwenda kwenye makubaliano ya utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo haya ni ya miezi 12. Miezi 12 ikiisha, hatukukamilisha mazungumzo haya na hizi hatua umepeleka bungeni, umebadilishana nyaraka na nini na nini, hata huu mkataba nao unaondoka. Baada ya hapo ndipo tutaingia kwenye kutiliana saini mikataba ya utekelezaji, ambako huko sasa ndiko tutakwenda kukubaliana juu ya muda wa utekelezaji, kama itakuwa miaka 20, kama ilivyo 25, kama ilivyokuwa TICS ilikuwa 22, kama itakuwa 30 itakuwa mingapi, tutakubaliana wakati huo. La pili, sio kweli kwamba makubaliano haya tuliyoyafanya hayawezi kuvunjika. Na watu wengi wameeneza hilo kwamba serikali imeingia kwenye makubaliano ambayo hayawezi kuvunjika. Sio kweli. Ile mikataba tutakao kuja kusainiana Kwanza hata haya makubaliano ya kati ya Tanzania na Dubai yanasema upande wowote ambao utakuwa hujaridhika unaweza kuvunja mkataba. Lakini hata kwenye hiyo mikataba tutakayokuja kuingia baadaye, serikali haiwezi kaingia mkataba ambao hauwezi kuvunjika, haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja. Lakini pia sio kweli kwamba Tanzania na Dubai tumekubaliana kuwakabidhi Dubai bandari zetu zote. Kuna maneno haya yanaenea kwamba mmeamua kuwapatia bandari zetu zote waendeshe wao. Jamani, sio kweli. Makubaliano haya kati ya Tanzania na Dubai, tulichokubaliana ni kushirikiana. Baada ya hapo tutakwenda kusema tunashirikiana wapi. Na bahati nzuri kwenye makubaliano haya bandari pekee ambayo imetajwa ni Dar es Salaam. Haikutajwa Mtwara, haikutajwa Tanga, haikutajwa nyingine yoyote. Lakini makubaliano haya, ndugu zangu, nataka kutumia lugha nyepesi watu waelewe. Makubaliano haya yametoa nafasi, endapo tutaona mwekezaji huyu tutakayekuwa tumeshirikiana naye anafanya vizuri na anatufaa, tunaweza kumpa maeneo mengine. Tunaweza kuamua kumpa au kutokumpa. Na hata hiyo bandari ya Dar es Salaam yenyewe hatuendi kumpa maeneo yote. Maeneo yaliyotajwa kwenye haya makubaliano ya awali ni gati 0, 1 mpaka 4, 5 mpaka 7. Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam ina gati 12. Kuna gati 8, 9, 10, 11. Tuna gati ya mafuta, tuna hapa kwenye majahazi na maboti wanakushusha abiria. Huku kote hakumo. Sawa sawa. Kwa serikali tutakapokuwa tunakuja kufanya sasa hii mikataba ya utekelezaji, ndipo hapo tutazungumza kama tutaona hawa wanafaa, tukiona mtu mwingine anafaa tunaweza kufanya. Si lazima iwe hivyo ambavyo watu wengi wanapotosha kwamba tumewapatia maeneo yote ya bandari ya bahari na maziwa. Nataka tena kusisitiza, hakuna bandari iliyouzwa, hakuna bandari itakayouzwa, hakuna mpango wa kuuza bandari. Katiba yetu, sheria zetu haziruhusu kufanya hivyo. Wanaosema hivyo wanapotosha. Watanzania wapuuzeni, na tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunasimamia uwekezaji kwenye bandari zetu tuweze kupata mahali ambapo patatuwezesha kupata manufaa mengi zaidi. Ndugu zangu waandishi wa habari, jingine wanasema wawekezaji wamepewa haki za kipekee. Sio kweli hata siku moja. Sio kweli hata siku moja. Na tumeanza vipindi mfululizo kupitia kwenye televisheni mbalimbali, tutakuja na kwenye mitandao yenu ya kijamii, tutapeleka makala kwenye magazeti. Watanzania someni na sikilizeni kupitia vyombo vya habari, serikali inasema nini. Haya mengine ambayo yanasemwa ni ya kuwapotosha, ya kuwatia hofu. Muwe na amani, hakuna kitu ambacho kimefanyika ni kibaya kuhusiana na utekelezaji wa mpango huu wa kuboresha maeneo ya bandari. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilisema leo nataka nizungumze kwa kifupi sana na hayo ndio mazungumzo yangu mafupi sana. Nilitaka nitoe nafasi zaidi kwenu nyie waandishi wa habari, maanake unajua nyie mkiuliza maswali, hayo ndio maswali ambayo yanaulizwa pia na wananchi, si ndio hivyo? Kwa hiyo niulizeni maswali, nitajibu maswali yenu hapa na nimekuja na wataalamu hapa. Pale ambapo mtahitaji ufafanuzi, mtapewa ufafanuzi wa wataalamu. Milango ipo wazi, na wakati wowote waandishi wa habari mkiwa na jambo, njooni serikalini. Ofisi ya msemaji mkuu wa serikali ipo, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Uchukuzi ipo, Mamlaka ya Bandari, Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA ipo. Kama mtu yeyote ana swali, njooni muulize na muambie Watanzania mambo yaliyo kweli, na tuache kuwapotosha wananchi, kwa sababu kwa kufanya hivyo hatuwatendei haki. Tunatambua serikalini kwamba kumekuwa na watu ambao pengine wana sababu zao mbalimbali wanafanya hili jambo, lakini uko msemo hapa kwamba za kuambiwa changanya na za kwako. Ukiona mtu anakuambia endelea kuwa na bandari inayokupa trilioni 7 wakati kuna uwezo wa kuwekeza tukapata trilioni 26, muangalie mara mbili. Ukiona mtu anataka tuendelee kubaki na bandari ambayo tumeachia mizigo ya Kongo. Kongo ina mizigo inayopita bandarini kwa mwaka tani milioni 10. Sisi wa Tanzania tunapata chini ya tani milioni 3, kidogo sana, chini ya 3%. Wakati Kongo sehemu yao ya karibu zaidi ya kutumia bandari ni Dar es Salaam. Hatuwezi kwenda na bandari hii. Na kuna watu wengine wanasema kwenye mkataba huu anatajwa DP World. Ni sawa na ambavyo kwenye makubaliano haya ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, sisi Tanzania tumemtaja TPA, na TPA ni mamlaka ya usimamizi wa bandari ambayo imepewa mamlaka ya kujenga miundombinu, ya kuboresha miundombinu, ya kuwekeza kwenye mifumo, lakini pia imepewa mamlaka ya kupangisha miundombinu ya bandari.
Na hivyo wao wakiamua kwenda kumpangisha DP World ni kitu cha kawaida, lakini hiyo mikataba bado. Na vivyo hivyo ile falme ya Dubai, ile Emirate of Dubai, wameamua kumkasimu DP World kwenye makubaliano haya kwamba yeye ndio atakuwa mtekelezaji wa ushirikiano huu wa kuendeleza maeneo ya bandari. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya. Hakuna kitu kibaya. Sasa kama mtu akifika mahali hataki, basi ndio tumwangalie kwa hayo. Nataka kuambia ndugu zangu waandishi wa habari, tuna mizigo mingi kwenye nchi 8 ambazo zinatuzunguka. Mizigo hii bandari inayowafaa wao ni bandari ya Dar es Salaam. Lakini kwa sababu ya udhaifu uliopo kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, nchi hizi zimeanza kutumia bandari za majirani zetu. Na sisi kama serikali hatuwezi kukaa kimya. Watanzania wanapoteza mapato, Watanzania tunakabana kwenye matozo, kwenye kodi na nini, wakati tuna bandari yetu hapa ambayo tunaambiwa hivi sasa inahudumia bajeti ya serikali kwa asilimia 37. Tukifanya uwekezaji huu, bandari yetu inaweza kuhudumia bajeti ya serikali kwa asilimia 67. Ndio hiyo inayosema unatoka kwenye trilioni 7.7 tunakwenda kupata kutoka kwenye bandari yetu trilioni 26.7. Watanzania tunataka nini? Watu wamekwenda vipengele vya mkataba. Hakuna kipengele cha mkataba chenye matatizo. Wewe mtu yote akikwambia kipengele cha mkataba kina shida, muulize kipengele gani? Tumeelewana ndugu zangu? Haya, naomba sasa nikaribishe maswali, tupokee maswali na baadaye nitawapa nafasi wananchi na wao watapiga simu, watauliza maswali yao ili tuweze kuwapatia majibu. Karibuni sana.